Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu Waislamu, tukiendelea na kileta kisa cha Badri ambacho hakitoshi kwa mimbari hii ukielezea kwa ukamilifu wake. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Pale mlipotaka msaada, walitaka msaada Waislamu kwa Mola wao, Allah akawaitika akawaambia nitakuongezeeni jeshi la malaika 1000. Katika surati Ali Imran, wa in taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum rabbukum an yumiddakum bi thalathati alafi min almalaikati munzilin, nitakutilieni nguvu, nitakupeni jeshi la malaika 3000. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum bi khamsati alafi min almalaikati musawimin, kama mtasubiri na mkawa wacha Mungu katika hili kundi mlioliona hapa, nitakutilieni nguvu na malaika 5000 musawimin, watakuja na vijiwe vya moto kuja kulimaliza genge la washirikina. Ndugu Waislamu, ilinyesha mvua kuwapa maji Waislamu wawe na nguvu. Makafiri waliwahi eneo la maji, lakini si hilo, Allah idh yughashikum nuasa, akawatia usingizi wapumzike. Walikuwa wanatembea kwa miguu wapumzike. Amanatan minhu, hali ya kuwa ni amani kwao, na akawateremshia hiyo mvua. Yote haya ilikuwa ni kuwasaidia, kuwasapoti Waislamu. Liyutahhirakum wa yudhhiba ankum rijza shaitan, ili apate kuondoa takataka za shetani. Yani ile mvua ilikuja kama taharisho, kuja kuwasafisha wasiwe pia na takataka za kidunia, walenge katika jambo la Allah. Waliyarbitu ala qulubikum, na kuwafungamanisha mioyo yao wawe kitu kimoja. Wayuthabbita bihi alaqdam, alafu akathibitisha nyoyo zao hawakuyumba. Idh yuhi ila almalaika anni ma'akum, alipowapa sasa wahyi malaika, akawaambia malaika, mimi niko na nyie, haya nendeni sasa. Mtume Muhammad anasema kaanni ara masari alqaum, nilikuwa naona kama watu wanakufa hivi, wanateketea. Anamwambia Jibril, anamwambia Abu Bakar, hadha Jibril akhadha bi ra'si farasihi wa alayhi alatul harbi au adawatul harbi. Huyu hapa Jibril namuona kashika farasi wake, alafu ana silaha za kivita. Huu ndio muujiza uliokuwa umetokea. Allah anawaambia malaika, inni ma'akum, nendeni, mimi niko na nyinyi. Fathabitu alladhina amanu, watieni imara wale walioamini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, alafu mimi nitatia hofu kwa hawa makafiri, nitawatia hofu, wakawa wamejawa na hofu, hawana nguvu tena. Fadribu fawqa al-a'naq, wakateni vichwa, wapigeni vichwani. Aya inasema juu ya shingo, vichwani, kata vichwa. Wadribu minhum kulla banani, alafu piga kila kiungo, kata mikono, kata miguu. Malaika wakaifanya ile kazi kupitia Waislamu kwa haraka haraka. Mpambano wa kwanza alitoka Hamza bin Abdul Muttalib, akatoka Ali bin Abi Talib, akatoka Ubaida bin al-Harith. Upande wa makafiri watu watatu, akatoka Utba bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a na Walid bin Utba. Wakatoka kule watatu kwa tatu, makafiri wote wakateketea. Mmoja katika wale masahaba ambaye ni Ubaida bin Harith akasibiwa kwenye mguu wake kwa jambia, pamoja na adui aliuawa, lakini akasibiwa akapata jeraha kubwa, aliishi Katika masiku yasiyopungua 4, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua. Katika hasila na tija, yani mwisho wa vita, kwa sababu ya muda, Waislamu walikufa 14 tu, makafiri waliuawa 70, wakatekwa 70. Miongoni mwa waliokufa Swanadidu Makka, yale magogo yale, akiwemo Amr bin Hisham ambaye alikuwa ndio qaidul ma'araka, ndio kiongozi wa vita, akauawa ala yadi Abdullah bin Mas'ud, ndiye aliyemaliza. Hivi vita vilikuwa Ramadhani. Nini tunavileta? Wenzetu wanaviandalia mihadhara mikubwa katika sehemu mbalimbali. Hata mimi nilikuwa katika wenye kuongea katika jiji la Mwanza, na mwaliko nilipopata kwa sheikh wetu wa mkoa Kameke, nikazungumzia kisa hichi na maeneo mbalimbali. Hichi ni kisa rasamahu tarehe imekiandika na kilitokea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu ndio hapa. Kwanza mfahamu, sasa hivi Waislamu wanaishi katika vita. Ndugu zetu wa Irani wamevamiwa, na kule kuna kitu cha tauhidi, mbali na tofauti zetu kwamba wao wana baadhi ya mambo sisi hatuyaridhii, lakini mwisho wa siku wale wanatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini sisi tunaona miujiza, kile ambacho kimetokea katika Ghazwat Badri ndicho ambacho kimetokea katika Iran na maadui wa Mwenyezi Mungu Mayahudi, ambao kichapo wanachokipata ni kichapo kimestaajabisha dunia, kimestaajabisha wababe wa vita. Watu wanashangazwa, dunia imeshangaa, kwa sababu wale ndiyo ambao wamejitoa kwa ajili ya la ilaha illallah. Sisi ambao tunasema tunafanya vizuri, itikadi zetu nzuri, tumefuata Uislamu vizuri, ndio wale ambao tumekuwa wasaliti wakubwa. Baadhi ya nchi ndio tumewaweka hao makafiri watulinde, tunakula nao, tunalala nao, tunaamka nao. Hatuwezi kupata nusra hata mara moja. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkisimama na Allah mkafuata nusra yake mkaitaka, Allah atakunusuruni na atakupeni ushindi. Haiwezekani ukamweka nyoka tena koboko ndani ya nyumba yako eti huyo akulinde, atakuja akugonge tu siku moja. Huyu hana rafiki, ndiye Myahudi. Myahudi hafugiki, haekeki. Na Allah amesema kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la ya'lamun. Kila wanapoahidi ahadi hawa hawatimizi. Hakuna hata mara moja utaweka mkataba wote na Myahudi mkafika salama, mtaachana barabarani, hamfiki mwisho. Hawa ndio walivyo. Kwa hiyo ndugu zetu, walilahi alhamdu, Allah wape nusra, Allah wape ushindi. Wanaoyafanya ni makubwa, wametustaajabisha hata sisi wengine hatukujua kwamba wanaweza wakawa na nguvu ya kiasi kile. Mpaka leo ulimwengu unatafuta poa, unatafuta sulhu, unatafuta yaishe. Hili si kwa wao, hili ni kwa Uislamu kwa ujumla. Asiyejua asijue, na yule ambaye anasukumwa na tofauti zetu tulizonazo, hata wao makufari wana tofauti zao kubwa mno, lakini wanapotaka kumpiga Muislamu wanakuwa kitu kimoja, hawaangalii huyu nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Wao ni kitu kimoja kwa sababu ya kupiga vita Uislamu. Na sisi Waislamu lazima tusimame kuomba dua kwa ajili ya ndugu zetu. Leo wamekuwa ndio watetezi wa Palestina, leo ndio watetezi wa Gaza. Leo wakiondoka hawa, eleweni, watakuja kufika mahala waseme hakuna kwenda hija, hakuna kwenda kufanya umra, kwa sababu mamlaka hizo wanazo na uwezo huo wanao. Wao sasa hivi wamekaribishwa katika miji ile, wapo wanafanya wanachotaka, wameweka function zao, faaliyat, wameingiza kila kitu. Leo Maka sio ile mamlaka al-Arabia Saudia, kila aina ya uovu unafanyika leo, na ilikuwa haiwezekani huko hayo, miziki, mipira, wanawake kutembea bila kujitanda, vitu kama hivi vimeingizwa kwa sababu ya matashi ya hawa wanakuja. Hivyo ndugu zangu, mwezi huu ni mwezi wa ushindi kwa Waislamu, na ushindi utaanzia kwa wale ndugu zetu wanaonyesha mfano. Mfano wao haujapata kutokea Miongo mingi sana, miongo mingi sana. Hata wakati wa Ottoman Empire, kwa maana Umurtoriyatul Islamia Uthmania, hatukupata kitu cha namna hii. Ni yule mwenye wa kwanza aliyeweza kuiunda dola ya Umurtoria Uthmania katika mwaka wa 1200 na kidogo. Yeye alionyesha mfano, lakini walikuja watawala wengi, baki ile dola imetawaliwa na watawala 600 na kidogo. Kwa hiyo walikuja wengine waovu, wengine wabaya, ile muradi mpaka kaja kupinduliwa Abdul Hamid katika kipindi cha 1914 katika vita ya kwanza dunia. Hili ndilo ambalo nitaka kulifikisha kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kutafuta ushindi popote ulipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.